Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni mambo ya kawaida sana, na ndio afya. Mkikaa nyinyi nani, si wapo wahariri hapa? Sio wapo eh? Mnapoenda kuripoti stori zenu, stori mlizopokea, mkikaa kwenye ile kikao kile cha mwisho cha wahariri cha kuamua stori hii iende isiende, unadhani stori inapita tu hivi? Kwamba wewe umeleta stori yako alafu unasema hii story naenda kuweka lead story. Mimi nakuja kwambia hii sio lead story. Kwanza hamna story hapa. Hichi hakipo, hichi hakipo, hichi hakipo. Kwa hiyo na sisi kwenye chama chetu ndio maana tuko hapa. Tuna suguana kwenye mitazamo ya kuona kwamba hii ndio story tunaoitaka. Na ndio maana kamati kuu yetu ambayo imesheheni vigogo wakubwa, mawaziri wakuu wastaafu wawili, Profesa Mwesiga Baregu, maprofesa wawili wakubwa kabisa, Profesa Mwesiga Baregu, Profesa Abdalla Safari, wachungaji kama mchungaji Msigwa alikuwa anaomba, anaiombea dua kamati kuu. Sasa katika mazingira hayo unaona kwamba vitu haviendi tu rahisi rahisi, mnajadili na kamati kuu yetu ilijadili jambo hili. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu, CHADEMA ni chama ambacho kimekuwa sana, na kikikua sana kina uongozi imara. Sasa kinaweza kushika dola, na kilianza kutaka kuweza kushika dola tokea 2010. Kwa hiyo kwa maoni yangu chama chetu kiko imara sana na uongozi wetu uko imara sana, na tunawakaribisha Bihawa ujiunge na CHADEMA na uingie kwenye mchakato wa uchaguzi mwaka 2020, na mimi nitakuwa mpiga debe wako, unaweza ukapata viti maalum. Karibu sana.
Naomba sasa nimuite ndugu
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.